Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Channel yetu hii imekuwa ni sehemu pekee ambayo utapata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba za asili. Kumekuwa na maswali mengi sana kwa watu ambao wanatumia dawa hizi za asili, wakiuliza kwamba je, kuna madhara gani ambayo yanapatikana kwa mtu anayeoga dawa chooni au kwa mtu ambaye anaogea dawa chooni, kumekuwa na madhara gani? Sababu kuna muda mwingine mtu unatoa somo, unalielezea, unamwambia hii dawa mathalan ni ya kuoga, oga asubuhi, labda uoge na jioni. Lakini mtu atakuuliza kwamba je, nikiogea chooni kunakuwa kuna madhara gani? Sio, tumeelewana? Kwa sababu kuna wengine ambao choo pamoja na bafu viko sehemu moja. Kwa sasa mtu anajiuliza, je, nikiogea dawa yangu mimi chooni, je, kutakuwa kuna ubaya? Hili swali ni swali zuri sana. Sawa, hili swali ni swali zuri sana na nikalichukulia kama moja ya sehemu ya kuweza kutolea darasa niweze kuwafafanulia ili tuweze kupata kufahamu. Kwanza, kinachotusumbua sisi ni mazingira ya uogaji wa dawa, hususan kwa watu ambao tuko mjini. Maeneo, kwa sababu mjini huwezi kukuta kuna mapori, ni chumba choo, nyumba choo. Umeona? Sasa katika miji mingine ambayo labda ni vijijini huko, unakuta mtu kwamba choo kipo, lakini hata pia lile pori lipo ambalo limezunguka ile nyumba. Kwa mtu inakuwa ni vyepesi kuweza kuchukua dawa yake na kwenda kuogea porini, inakuwa ni vyepesi. Kwa hiyo mazingira pia yanatubana kwa sisi, inatulazimu kwamba tuchukue dawa yetu tuogee chooni. Kuna baadhi ya dawa ambazo zimeruhusiwa kuweza kuogea chooni na kuna baadhi ya dawa ambazo hazijaruhusiwa kabisa kuweza kuogewa chooni. Moja ya dawa ambayo haijaruhusiwa kuweza kuogewa chooni basi ni kitu ambacho kimechotokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana haijaruhusiwa hata kidogo kitu kilichotokana na maneno ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, iwe ni Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani. Basi hivi vitu ambavyo vimetokana na maneno ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haviruhusiwi vitu hivyo kuweza kutumika chooni, hata kama ni mafuta ambayo yamesomewa Qur'ani au yametamkwa, umeelewa, kwa maneno kutokana na vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mitume wetu, basi hivyo vitu au hayo mafuta hayaruhusiwi kumwagwa wala kutumika katika choo. Kwa hili tukae tukifahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana vitabu vyake vinne, ana Taurati, ana Injili, ana Zaburi pamoja na Qur'ani. Sasa hivi vyote ni vitabu takatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vinafahamika. Kwa hiyo ukichukua hata mafuta ukanena kupitia kitabu cha Zaburi kwa kutumia yale mafuta yako ukayanenea, basi ufahamu unatengeneza kitu ambacho yale mafuta yanakuwa ni takatifu, kwa sababu umeongelea maneno ya Mwenyezi Mungu. Hivyo hairuhusiwi wewe kuchukua hayo mafuta na kuweza kwenda kuyatumia sehemu ambapo kuna najisi. Hizo ni dawa ambazo haziruhusiwi kuweza kutumika katika sehemu za najisi ambayo ni chooni. Na dawa ambazo vile vile haziruhusiwi kuogea chooni ni dawa za mitishamba ambazo zimetengenezwa katika mazingira ya asili fulani ambayo itakuzuia au itakufunga wewe kwamba hii dawa usiogee chooni. Kwa hiyo hata unapokwenda kwa mtaalamu ni vyema zaidi ukamuuliza, je, hii dawa inaruhusiwa kuweza kuogea chooni au inaruhusiwa kuogea katika mahala gani? Kwa hiyo inakuwa ni vyema zaidi kuweza kufahamu bado kingali mapema. Ni vizuri kuuliza. Na dawa hizi za mitishamba nyingi sana zimeruhusiwa kuogea chooni, kwa sababu dawa za mitishamba nyingi ambazo tunazozichimba zinakuwa hazina mambo mengi ambayo yanatuzuia kwamba sisi tusiweze kuogea chooni katika kule kunenea majina au maneno au matamshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kuna dawa zingine za mitishamba ambazo tunazichukua alafu kisha tunazisomea Qur'ani kwa ajili ya kuzipa kabuli iliyokuwa nzuri, ili mtu atakapokuwa akitumia basi apate mafanikio kwa urahisi na wepesi. Inawezekana. Sawa. Lakini kwa dawa ambayo labda pengine haijasomewa, ni dawa tu imechimbwa na mtu akaweka dukani akaiuza au akakuuzia, basi haitakuzuia sana wewe kuweza kuogea chooni. Ila kuna madhara makubwa kwa dawa zote kuogea chooni. Kuna madhara makubwa kwa dawa zote unazozijua wewe, dawa za mitishamba, Zote. Kuna madhara makubwa ya wewe kuogea chooni. Ni madhara gani ambayo yanapatikana kwa kutumia dawa kwa kuogea chooni? Madhara yake kwamba choo chochote unachokijua wewe, kiwe kina tiles, kiwe kimepambwa na dhahabu, almasi, ili mradi ni sehemu ya mtu kuweza kujisaidia, basi hapo ni sehemu ambapo shetani lazima awe anatembea mara kwa mara, na ndiyo makazi yake. Kwa hiyo hata ujenge nyumba, utengeneze choo chako kimepambwa na almasi, dhahabu iliyokuwa nzuri, malumalu, mwisho wa siku fahamu tu kwamba sehemu hiyo ni sehemu ya makazi ya shetani. Sio, tumeelewana? Sasa wewe unapochukua dawa yako na unaingia chooni kwa ajili ya kuweza kuoga ile dawa, shetani lengo lake ni moja kwa wanadamu, ni kwa ajili ya kuweza kutuharibia mambo yetu, kwa ajili ya kuweza kutuchonganisha sisi na Mola wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kashazungumza kwamba hakika shetani ni adui aliyekuwa wazi kabisa, aliyekuwa dhahiri. Katika surati Yasin Mwenyezi Mungu amelizungumza hilo, lipo wazi hili swala. Sasa unapochukua dawa yako kwa ajili ya kuweza kujitengenezea uvuto katika mwili, yeye shetani anakuwa tayari ameshafahamu kusudi na dhamira uliokuwa nayo juu ya utumizi wa ile dawa. Kwa hiyo yeye anachokifanya, anaiharibu ile dawa kabla ya wewe kuitumia. Au huenda kipindi unaoga dawa, yeye anachukua kinyesi anakupaka wewe. Muda ule ule ambao unaoga dawa, na yeye anachukua kinyesi anakupaka, anazidi kukuharibia mambo yako zaidi. Kwa hiyo tumepewa angalizo, tutakapokuwa tunachukua dawa zetu tukaenda chooni, basi kwanza kabla ya sisi kuingia chooni kuna dua maalum ambayo inabidi wewe uweze kuisoma ili shetani aliyoko chooni basi asiweze kukuletea madhara, na shetani aliyoko chooni basi asiweze kukuharibia hiyo dawa yako uliyobeba kwa ajili ya kuweza kuioga. Hili tukae tukifahamu. Si tumeelewana? Sasa hapa zipo dua maalum, lakini mimi nitakufunza kwa njia nyepesi tu rahisi, kwamba unaweza ukatamka tu maneno haya kwamba e Mwenyezi Mungu, ninakuomba unilinde na mashetani wa kijini wa kike na wa kiume ambao wanapatikanika chooni. Ukaingia chooni kwako ukiwa salama salmin. Kwa hiyo muombe kwanza Mwenyezi Mungu kabla ya kuingia chooni akulinde na viumbe vibaya wa kike na wa kiume, uingiapo chooni na utoke salama salmin. Kwa hiyo hii ni dua ambayo unaweza kuwa unaisoma au haya ni maneno ambayo ukawa unatamka pindi utakapokuwa unataraji kuingia chooni katika matumizi ya dawa. Kwa dawa zetu zinakufa tunapoingia chooni kwa sababu ndani ya choo kuna mashetani ambao wanaokaa. Ndio maana nikakwambia kuna madhara, ila haizuiliki mtu kuingia chooni na kaoga dawa, ila dawa zako zinakuwa zipo katika hatihati ya kuharibika. Umeona? Ndio maana tunatumia dawa sana katika kuzioga, lakini muda mwingine tunakuwa tunakosa majibu yaliyokuwa mazuri, tunakosa lile kusudi letu ambalo tulilopangilia halikamiliki. Ni kwa sababu dawa zetu zinakuwa zimekufa pindi tutakapokuwa tukizitumia. Aidha labda awe ni mtaalamu mganga mzuri wa kuweza kuzifunga zile dawa zisiweze kuharibika. Mfano kama mimi hiyo taaluma ninayo ambayo ninachukua dawa zangu ninazifunga ili zisiweze kuharibika. Hata zinapotembea njiani zikikutana na watu, basi zile dawa zangu mtu atakizichezea mchawi hawezi kuziharibu. Au kama ni dawa mtu akiingia chooni basi shetani huenda asiweze kuziharibu. Kuna mifumo na njia, sababu Mwenyezi Mungu ametoa elimu ipo wazi kabisa. Natumai utakuwa umejifunza kitu kupitia darasa letu la leo. Kama utakuwa na maswali, una maoni, basi unaweza ukaacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, na kukaribisha sana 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 Tegeta jijini Dar es Salaam, ukutane na mie Maalim Kombo. Namba zangu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen pia namba zangu za simu hapa zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.